Leo Batani amehangaika we. Finally nimekupata. Inakuwaje yani?
Freshi kama kawaida.
Kama kaa. Yani like ukiwa studio na record booth, tempo yako inakuwa iko hivi yani. Au kuna muda unabidi wakati uchangamfu uliopitiliza, kwa sababu wasanii wengi wa Bongo Flava wakiwa wanafanya session utakuta kuna drinks pale, tena hasa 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 alcohol. Wengine wanaenda extra mile, wanatumia vitu ambavyo vinaweza vikawapush wakawa na vibe kuliko kitu chochote, lakini Yammy kila siku nikimuona yuko vile vile. Wewe ukiwa session, nini ambacho unapenda kutumia zaidi kikakuboost ukafanya zile session zenye mizuka?
Nikiwa tu nikishiba basi, chipsi, soda, maji.
Okay.
Basi nikishiba tu, nikiwa na njaa ndo mtihani.
Unakuwa noma eh.
Ila nikishashiba tu
Lakini shai kutokea umefika studio ukaimba afu kama mood kakata ukaona no, siwezi kurekodi.
inatokeaga yani, unakuwa yani unakuwa hau feel yani vibe, mood ya kurekodi inakuwa haipo, yani unaona tu niondoke zangu.
Okay. Okay.
Inatokeaga sometime.
Yammy ni yule mwanamke ambaye ikitokea kuna msuguano kwenye mahusiano yake, akiambiwa afanye kazi like aende akarekodi, anashindwa kabisa kufanya recording kwa sababu ya labda situation ya mapenzi anapitia kwa muda huo.
Hapana. Hapana, yani tena kukiwa kuna magomvi mimi ndo nafanya kazi, yani pale akili yangu ndo inakuwa kama imeshtuliwa yani.
Okay.
Yani kama mtu nimekasirikiana naye, kama kuna vyombo nitaosha, yani nakuwa yani sijui zile nguvu natoa wapi. Kama kuna nguo hazijapangwa naanza kukunja. Yani zile hasira zangu zile zinaisha kwenye heka heka. Kwa hata kama nikiwa na hasira naweza nikaenda studio nikakesha nikarekodi hata nyimbo tatu. Unajua zile kuliko eti nikikaa hivi nikijikalisha ndo utakuwa sasa na stress na huzuni. Sasa jamani, mbona anibembelezi? Sasa jamani imekuwaje hivi? Kwa hiyo ni bora ni keep busy. Kwa mimi yani eti mapenzi yaniumize afu nikae ndani nilie nisiende sijui kurekodi. Never.
Bana, walimwengu watu wabaya ujue. Yaani mbona umefanana Michael Jackson?
Alafu unajua mimi nitaondoka. Mimi sipendi mambo ya kufanana.
Basi basi. Stori za walimwengu sasa. Yaani bwana kashai kutembea na moja kati ya maproducer ambao wanachipukia. Uje kukutana na hiyo story.
Zipo nishai kukutana nazo na mimi, lakini ya namjua na nishai kumfuata yani kumwambia kuna moja mbili tatu, kwa sababu nilisikia watu wanasema yeye ndo anasema.
Na unamjua producer mwenyewe ambaye? Ndo anasema.
Kwa hiyo nikamwambia kwani kuna hicho kitu moja mbili tatu, akasema hamna, si ni nini, unajua hivyo. Sema unajua tena binadamu.
Na hujai kuwa na hisia naye yoyote ile?
Sijawahi. Kama mimi nakuwaje na hisia?
Ukaribu? Kwani si vinatokea tu vitu?
Hapana. Basi tu ni binadamu, tunajua wanaume sometime mtu anaweza tu akaamua huko, yule ashakuwa demu wangu hivyo. Kwa hiyo lakini mimi nilimfuata, nilimapproach, nikamwambia bwana moja mbili tatu, akaniambia hamna, sijui sijapenda. Uzuri mimi mtu akinikosea huwa namwambia. Kwa mfano nakumbuka kipindi bado sijakuwa msanii, bado nahangaika najitafuta.
Kubwa.
Kuna mtu ashagai kunitafuta. Huyo mtu nilitambulishwa na kuna tajiri mmoja, nadhani hata wewe unamjua, nitakuja nikutajie baadaye. Alikuwa kama anataka kunisupport kwenye muziki.
Tajiri wa magari yule.
Ushamkumbuka?
Nakumbuka.
Alikuwa kama anataka kunisupport. Sasa kwenye ile aya unaimba vizuri sana Yammy, si nini nini, huyu meneja atakusaidia.
Atakusaidia wao.
Akikupigia simu akikwambia kuhusu kazi zangu nini, umsikilize, yani kama yeye akiwa busy. Sasa kwa nikawa nimeshajenga uaminifu huyu wa bosi, nishakuwa na bosi, unajua zile.
Kwamba huyu ni meneja, nimeshakuwa na bosi.
Basi kuna siku akanipigia, Yammy, kuna kazi Hamisa, akamtaja Hamisa. Sasa kipindi hicho tunajua tena mimi hata sijui sielewi. Anaigiza, anataka scene za kuimba, yani inabidi pale msanii aimbe, ushaelewa, acheze kama anaimba. Na wewe utakuwa ndo tumekusuggest kwa sababu unaimba vizuri na utalipwa hela nyingi, sijui scene episode sijui ziko 50 na zote utalipwa. Yani unajua nikapiga ile mahesabu ya haraka haraka nikasema, afu kipindi hicho ndo nimemaliza form 6, nakumbuka nipo tu nyumbani.
Ay, nakuta kibunda jamani. Okay.
Nikasema si nimetoboa mimi kwanza. Hamisa Mobetto alikuwa mtu mkubwa, nikionekana kwenye movie zake kwenye TV tayari si nishakuwa star. Basi nikamwambia mama yangu pale, mama yangu akanibariki.
Sana.
Yule meneja akaniambia sasa hivi, yani maji nikampigia simu saa 10, ananiambia sasa 12 kuna kambi, si wasanii wote hivyo. Kwa nikamwaga pale mama yangu, mwanangu kila la heri, Mwenyezi Mungu akusaidie, akusimamie hivyo.
Wow.
Akanibariki mwenyewe, nikachukua vitu vyangu nikaweka kwenye kibegi changu kidogo.
Nika request mpaka sehemu alipo.
Hapo kichwani unaona naenda kuokota mimi.
Naona kwanza sio, yani kwanza achana kuokota, naenda kuonekana kwenye TV, sio unaelewa.
Noma sana, noma sana.
Kwa tumefika pale akampigia mpaka Hamisa, imagine dada anaongea sauti chembamba.
Kama Hamisa vile.
Msikilize huyo sijui nini.
Mjini hapo.
Atakachokuambia msikilize. Mimi tena sawa. Sijui twende kuna kambi amechukua wasanii, nafika pale niko peke yangu. Vipi? Wasanii zile kambi za mara kwanza wasanii wamejaa. Wewe utasubiri hapa, wengine wanakuja, usijali.
Maskini.
Basi mimi tena nimekaa pale kipindi hicho, akanipa kama kitu hivi kama pipi ipo, lakini yani imekuwa opened, nika sijaichukua. Sasa pale nikaanza kupata mashaka. Mbona sasa hivi ni usiku sana, alafu hamna mtu, mara yeye kaondoka.
Kama saa ngapi ilikuwa?
Hapo sasa ishafika kama saa 6 fulani hivi za usiku.
Ah, usiku kweli, yeah, sure.
Kashaondoka si nini, nikaanza kumpigia mamangu. Lakini sikumwambia kama kuna kitu, unajua mzazi, naweza nikampa pressure, afu mamangu kipindi hicho alikuwa bado yani hajawa ile willing kabisa na mambo ya kuimba.
Okay.
Nikawatafuta watu wangu wa karibu, nikamwambia bwana kuna 1 2 3. Akafika akaniambia mbona hujala hiyo pipi? Mbona unaongea ongea na simu? Nikamwambia namtumia location, natumia location watu wangu wa karibu, endapo ikitokea shida wajue. Akakasirika, wewe vipi si nini? Yaani sasa hapo ndo nikajua kwamba hapa hakuna usalama.
Maskini. Kulikuwa kwa sawa, kuko sawa, ya sure.
Yaani niliogopa, nikasema sasa mimi narudia nyumbani sasa hivi usiku. Akaondoka. Alivyoondoka nataka nijifungie sasa mule ndani, hata fungua hamna pale kwenye mlango. Yani pako hivi kabisa open. Kwa hiyo muda wote akiingia anaweza akafungua yani. Yaani muda wote akiingia anaweza akaingia bila shida. Basi alivyoondoka tena pale hakurudi. Sikulala hiyo siku. Nilisoma dua zote unazozijua wewe duniani.
Kumbe ulilala pale.
Ningerudi nyumbani kwetu saa 9 za usiku.
Noma sana.
Mamangu si ningempa tu pressure.
Sure.
Kwa hiyo hata mamangu hakuwahi kujua, maskini Mungu, sikuwahi hata kumsimulia.
Maskini.
Nilikaa tu hivi macho. Nikaa nasali. Niliomba dua za kila unazozijua wewe duniani. Basi hapo naongea marafiki zangu wananiambia usilale, ukilala wengine wanapulizaga dawa za usingizi utalala dirishani. Nikakaa kati kati, yani sijakaa karibu na dirisha wala popote, nimekaa pale kwenye meza yani nipo tu hivi. Ilipofika tu saa 11, afu unajua kipindi kile kwa mtoto bado muoga nini. Nikatoka nikaanza kutembea. Nikasogea mpaka babani, nikapanda bodaboda. Nikaenda nyumbani.
Sepa.
Sasa huyo mtu nakutana naye kwenye mambo yetu haya ya studio sijui nini, kipindi hiki huwa nakutana naye.
Maskini. Ah, anajisikiaje?
Namwangalia, akiniona anaona aibu, yani unajua yule mtu ambaye ana feel guilt.
Yeah, sure. Mm.
Kuna siku nikasema huyu, kwanza nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Nikiwa nikimuona nasikia kama mtu anachoma hapo.
Mm.
Nikamwambia bwana, kwa nini ulifanya hivyo? Anaona aibu maskini. Ah bwana nisamee, bora tu umeniambia, yani bora ulivyoniambia hivyo. Kwa nikamwambia sio vizuri. Kama wewe una kama na sasa hivi nimemwona na msanii anatembea tembea naye wa kike, chipukizi.
Mm. Mm.
Kama unataka kumsaidia mtu msaidie, usitake kumfanyia mtu kitu kibaya.
Mm. Usije ukammaliza kama unataka kunimaliza mimi.
Maisha yanabadilika. Yani yeye mwenyewe anaweza kaja kuwa na mabinti, huwezi jua, unajua karma inalipa.
Noma sana. Mm. Mm.
Kesho na kesho kutwa huwezi kujua utakuwa wapi, maisha yanabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaongea naye akaniambia, mimi moyo wangu umefurahi sana ulivyoniambia, ni kama nimebeba kitu kizito.
Mm. Mm.
Basi kwa hivyo nikamadress nini akaisha. Kwa sasa hivi hata nikikutana naye namwangalia tunasema fresh, ila nilimwambia kama utakuja kupata nafasi labda umepewa umsaidie mtu mwingine au msanii mwingine anayechipukia, usije ukafanya hicho kitu.
Mm. Mm.
Ni dhambi mbaya sana kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Akasema sawa, nimekuelewa.
Mm.
Ya hivyo kwa sasa hata nikimuona yani nishaachilia yani.
Mm.
Ila ni kwa gani nikimuona yani
Wazungu wanasema umeheal eh?
yani nishaachilia tangu ile siku nilivyomwambia pale, yani kama kuna kitu nilikitoa ni.
Mm. Okay. Noma noma sana.
Sio vizuri bwana.
Ukuaji wako umekimbia kidogo.
Kwenye mziki au kama nakuwa haraka haraka.
Kila kitu. Nakumbuka wewe ulikuwa ni mtu wa maushungi sana. Lakini moja kati ya maswali ambayo nilikuwa najiuliza, atawezaje kubadilika mwili wake watu waanze kuuona? Mungu si Asumani, ingawa siwezi kumtumia Mungu kwenye kauli hii, lakini imekuwa sehemu ya kitovu kwenye mwili wako, imekuwa ni sehemu yako, yani kama alama yako fulani hivi.
Halafu unajua watu wengi sana wananitukana, kwa nini unapenda kuacha kitovu nje, sijui kitovu ni nini nini.
Mm, mm, mm.
Hebu kwanza niwaambie, mimi nikivaa nikijiposti vile sivai kwa sababu eti nataka nimuoneshe mtu au watu kitovu changu.
Mm. Mm.
Kwanza haya mambo ya kitovu hata mimi sikuwaga najua. Yaani hata sikuwaga najua kama sijui kuna anything about kitovu changu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mimi nilivyojiposti tu watu wakaanza, tangu mtu tangu ambaye una kitovu kizuri, yani I didn't even know.
Mm.
Kwa jamani watu hebu tu wananiandama sana, yani wadada wanani DM, wanani attack, utazaa sijui utafanyaje, ndio utazaa.
Mm. Mm.
Niacheni jamani mimi.
Kitovu kitaharibika hicho.
Yeah, it's okay, maisha ukuaji nini lazima unajua ukizaa kuna mabadiliko yanatokea kama Sisi wanawake, yani ni lazima tu labda tu uwe na mwili mzuri, Mwenyezi Mungu akubariki hivyo.
Mm. Mm. Sasa.
Kwa ni vitu ambavyo haviepukiki. Ukitaka kuzaa unakubaliana na kila hali. Ila mambo ya kuniattack jamani, sijui utazaa, sijui utakufa, sijui utafanyaje. Yani sio vizuri. Yani najua watu wananiattack sana.
Noma sana.
Mimi sivai hivi au sivai kitumbo wazi au sijiposti Instagram au nini picha zangu. Sio kwamba kuna mtu namuonesha au nawaringishia watu sijui, no. Mimi navaa tu kwa sababu ni kitu ninapenda. Sasa watu wananiattack sana yani.
Unapenda. Okay.
Ih, jamani. Yaani DM zangu ukiingia hizo matusi.
Watu wache. Sisi tunataka kuwachukulia wanaume zao bwana kupitia kitovu chao.
Na sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Ndo silaha yako pia.
Hapana.
Twende tukakae pale afu tuongelee kuhusiana na silaha yako wewe.
Silaha gani afu huyu bwana?
Leo kwenye Batani niko na Yasruni. Nimetamka vizuri jamani.
Ulimi jamani, Yasrun.
Yasruni.
Yasrun yani wewe.
Okay. Leo niko na Yammi, tutapiga story nyingi. Inaitwa Batani leo Crown TV ndo sehemu pekee ambayo Yammi atatuambia hichi kitovu hichi kina sababu gani hadi watu wanaondoka nacho sana kwenye mitandao. Comment nyingi kinoma noma, si ndio? Karibu tena kwenye Batani, story zinaendelea. Inakuwaje yani? Tuko vizuri?
Freshi. Tuko vizuri kabisa.
Unasumbua sana watu kwa sababu ya kitovu chako. Kuna mtu aliniambia ukitaka kutoa nguvu za Yammi, kaondoe kile kitovu.
Hapana jamani. Kama nilivyokuambia, yani mambo ya kitovu mimi mwenyewe nilikuwa hata siyajui. Na hakuna hata mtu aliwahi kuniambia wewe una kitovu kizuri. Yaani sikuwahi kujua.
Sasa uko nakifunika? Babako hawezi kukusifia wala mamako.
Wewe mshindo usiingize wazazi wangu hapa. Kwa umeona?
Asi ndo watu ambao walikuwa nakuona kumradhi lakini.
Sasa kwa nini wataje bwana?
Ah, basi jamani nisamee.
Excuse me.
Okay.
Umeona? Kwa ni kitu ambacho sikuwahi kukijua wala yani hivyo. Kwa baadaye nikiposti watu, oh, sijui unaringia hicho kitovu chako yani nikiwa nashangaa jamani mbona ghafla? Kwa ndio hivyo. Lakini mimi sio kwamba navaa kitumbo wazi au navaa vitop kwa sababu eti naringishia sijui kitovu changu au nini.
Lakini wewe before hujakipeleka kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine, kwa maana ya kuwa star, kwani ulikuwa hujui kama kitovu chako ni kizuri?
Sijawahi hata kujua, maskini ya Mungu.
Wewe acha dhambi wewe mtoto.
Kwanza ni kizuri kwani? Hebu wewe niambie leo.
Ah, sasa usiniulize mimi.
Sijawahi kujua.
Sema mtoto mgomvi huyu.
Hebu niambie basi hapa mbele yangu.
Mimi kama wao tu.
Kama wao.
Kizuri pia.
Sijawahi kujua yani.
Noma sana.
Ndio hivyo tu watu wananiandama wananionea yani. Oh, sijui nini yani DM yangu imejaa mashambulio. Wadada wanawake yani ni wananishambulia like kama ni mimi sijui nafanyaje nikijipost maskini ya Mungu.
Okay.
Lakini mimi ni mavazi tu. Mbona wasanii unamwona Tyler? Tyler unamjua? Unaona style zake anazovaa?
Namjua Tyler. Kwa hiyo kama Tyler tu.
No, yani nakutolea mfano. Lakini huwezi kukuta yani watu wanamwattack kama mimi ninavyoatakiwa hapa Tanzania.
Sure. Ah, no, kwa namna yao atakuwa na muattack pia.
Sijai kuona.
Okay, unasomaga comment zake pia.
Yani ni vitu vya kawaida kwa wenzetu. Sema sijui huku imekaeje.
Okay. Before sijija kwenye kitovu nilikwambia wewe ulikuwa unavaa nguo za stara sana. Nataka unipe ile transformation ya kubadilisha muonekano wako. Kweli sasa wewe ni star, unatakiwa uwe na muonekano fulani hivi wa kistar. Na moja kati ya mionekano ya kistar kwa wanawake ni kuvaa nguo ambazo at least watu wataona kama hivyo, mwisho wa siku akaja akaona kitovu. Wakati tuna sasa mavazi ambayo ulikuwa hujazoea kuyavaa, unaanza kuyavaa rasmi. Hebu tupe ile experience ya wewe sasa, bwana ndo navaa siku ya kwanza, ya pili, mpaka ukaja kuzoea ukawa hivyo ambapo tunakuona.
Haikuwa rahisi. Nakumbuka siku ya kwanza nimeanza kuvaa ilikuwa photoshoot yangu ya kwanza. Hapo kabla hata sijatangazwa yani huku nje bwana nimesaini kipindi hicho. Nilipata shida sana. Yani kwanza nakumbuka baada ya ile photoshoot ni kama vile niliumwa siku mbili.
Kweli?
Yani Mungu wangu, yani nilipata shida sana hivyo zipo picha zangu fulani hivi za mara ya kwanza.
Noma sana.
Nilipata shida sana afu ili
Kwa hiyo cameraman ndo alikuwa mtu wa kwanza kuona sehemu zako.
Kwa nini kameramani?
Na si kwa sababu alikuwa location.
Tulikuwepo mimi, alikuwa bosi wangu, managers wake, ndugu zake hivyo.
Okay.
Na wao waliniangalia tangu zamani, tangu hata kabla sijaenda nini, ndo akanichagulia nguo hivyo, ukivaa hivi utapendeza kwa sababu wewe ni mdogo mdogo, 1 2 3, yeah.
Oh. Noma sana. Kweli ilikuwa shida.
Kwanza yani tulikesha, unajua mambo ya kukesha kipindi hicho, mimi mtoto wa watu nyumbani tunakesha eti yani nikashangaa, hii nakesha nini?
Yeah, sure.
Toka pale kupiga picha ilikuwa saa 10 za usiku. Nikaani jamani, Mungu wangu.
Nilikuwa nimenyong'onyea mpaka alonipiga picha ni 20 yule.
Mm.
Akaniambia jikaze, jikaze. Yaani nilikuwa naona kama hiyo. Ila alhamdulillah tulimaliza salama. Si unajua tena vitu vikiwa vigeni kwako kidogo.
Mm.
Yeah. Yaani unajua mimi nimetolewa tu TikTok, vup, nikawekwa hapo kuwa msanii tayari. Yaani kuna vitu vingi nilikuwa sivijui kwenye usanii.
Mm. Mm.
Ushanielewa, tofauti na watu wengine.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Labda unakuta mtu anafundishwa maybe hata mwaka na nini.
Mm.
Alhamdulillah siwezi kusema sijui nini, hapana. Ila yani mimi nilitolewa tu TikTok.
Mm.
Alikuwa bosi wangu alipenda kipaji changu akanichukua.
Mm.
Kwa mfano nilitafutwa kama mwezi wa 8 hivi.
Mm.
Nikakaa kimya kwanza, niliogopa nikusimulia ile sakata la nyuma.
Mm. Mm.
Nilivyoambiwa Nandy anakutafuta nikasema hawa ndo wale, ndo wale wale, nikakaga kimya.
Ndo wale wale. Mm.
Ukapita mwezi mmoja, yule meneja yake bado ananisumbua. Basi kama hutaki tuambie.
Mm. Ambaye ni Moko au Lei?
Remi akaniambia basi kama hutaki tuambie tukuache.
Lemi. Mm. Mm.
Kama nafsi yangu ikaniambia ngoja nikubali. Tukakutana. Au sehemu tulokutana na yule meneja yake Nandy. Ndio sehemu nilokutanaga na yule alionidanganya vya Hamisa Mobeto.
Eh, ni pale mita ile ile.
Kwa hiyo yani nilikuwa nina mashaka juu ya mashaka.
Eh, noma sana, noma sana.
Nikakutana naye basi pale akawa ananiambia nisimulie kabisa. Yani maneno yake yananipitia huku, simsikilizi hata sikumbuki hata aliniambiaga nini.
Mm. Mm.
Na ambacho kilikuja kikanikumbusha na akili yangu ndio ikasimama hivi. Naye alimpigia simu Nandy, lakini sasa alimpigia video call.
Mm.
Yule kwanza alimpigia tu kawaida.
Ukaona sasa huyu ni mwenyewe.
Alimpigia nikaona akaniambia sijui nini nini, kwa hiyo njoo Jumatano, siwezi kusahau.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipokutana naye pale yani da basi nilikuwa tu yani nilikuwa siamini, unajua ile hali, sikufurahi wala sikushtuka.
Mm. Mm.
Bado nilikuwa naona kama kweli itakuwa kweli kweli, ngoja tuone.
Mm. Uamini. Mm.
Unajua zile mimi mpaka ikiwa kweli ndio nitafurahi. Nilikuwa naona kama nikifurahi sasa hivi labda vinaweza vikashindikana, nikawa nimejipa matumaini, unajua.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Ya, kwa kama hivyo yani nikaenda pale akanichukua na nini hivyo. Pale ndo ukawa mwanzo wangu. Hatukuwa, aliniambia nikikuchukua sasa hivi mwezi wa 8, mwezi wa 9 nakutoa.
Wow.
Sasa watu timu yake ile
Nachompenda Nandy hata kalishi watu yani.
akaniambia nikikuchukua sasa hivi mwezi wa 8, mwezi wa 9 nakutoa.
Mm. Mm.
Timu yake akamwambia hapana, ni haraka sana, hebu tulia kidogo.
Tulia, mtulize mtulize kidogo. Eh.
Ndo pale mambo mengine yakaendelea nini, ndo nikaja kutoka mwezi wa kwanza 2023, lakini nilikutana naye 2022 kama mwezi wa 9 hivi.
Mm. Mm.
Aliniambia ni mwezi wa 9 wa 10 ananitoa, yani mpaka 12 nitakuwa tayari nishakuwa msanii.
Mm.
Kwa hivyo.
Okay. Na wakati anakuchukua kipindi kile cha TikTok ndo umemaliza form 6.
Yani nilipomaliza form 6 ndo nilianzaga kuimba TikTok.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kipindi hicho unajua sasa nishamaliza shule tena, sina vitu vinavyonibana na nini.
Mm. Uko free. Mm.
Kwa hiyo video zangu zile ziliendaga viral TikTok. Actually walinitafuta watu wengi sana.
Mm. Mpaka Wasafi.
Sana. Yes.
Okay.
Labels nyingi, watu wengine wa nje walinitafutaga.
Mm. Kings.
Na Kings no.
Kwa hiyo ni Wasafi na kwa nani?
Next Level.
Next Level pia.
Yes, Next Level na The African Princess na wengine yani siwakumbuki.
Mm. Sasa kwa nini tuliona kwa Nandy ni sahihi zaidi kuliko hizo sehemu zingine? Wakati Wasafi ndo sehemu ambayo inafanya poa kwa. Mm.
Sijasema kama yenyewe ni sehemu sahihi kuliko zingine.
Mm. Si ndo maana ulienda?
Na nadhani Mwenyezi Mungu alipanga hiyo hivyo.
Okay.
Alafu pia ilikuwa ni rahisi mimi kwenda kwa Nandy kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa amekaa kama dada, yani unajua mdogo wangu sijali, yani hivyo nini support kwa ilikuwa rahisi kumwamini sana yeye.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Okay. Hivi zile stori za kwamba una date na Billnass zilikuwa zinakukata kiasi gani?
Zinanikata mpaka sasa hivi.
Mm.
Yaani zinanikata sana. Yani naona kuna watu wameshupalia huko mitandaoni, yani alifukuzwa kwa Nandy kwa sababu alikuwa anatembea na Billnass. Jamani sio ukweli.
Mm.
Hivi jamani.
Mm.
Yaani binadamu.
Au Billnass alikuwa anakuangalia kajicho fulani hivi ka uroho.
Hapana, yani kwanza nahisi hata Billnass mwenyewe aliyekuwa bosi wangu wakionaga haya mambo labda wanacheka maybe au wanashangaa ni how, yani unajua watu wamezusha tu ghafla, yani wanazusha vitu, kitu ambacho sio kweli, na mimi nisingeweza kufanya hivyo, unajua.
Mm. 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 Na wakati Mm.
Hata Mwenyezi Mungu angenilaani kwanza, yani kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Yani sio kitu kizuri.
Mm. Mm.
Kwa embu jamani, nyinyi mnakuwa mnanichafua huko mitandaoni, sijui mimi nilifukuzwa kwa sababu natembea na Billnass.
Mm.
Hapana, sijawahi kuwa na mahusiano na Billnass. Nilikuwa ninamheshimu na hata tulikuwa tukienda kurekodi studio na Billnass, Nandy yupo pembeni.
Mm. Mm. Na yeye kutokea mna rekodi mkawa mko wewe na Billnass na producer.
Hapana.
Mm. Sasa nakusimamia msanii wa mkewe.
Kwanza
Mbona cheka tena?
lazima aje naniu bosi, alikuwa bosi wangu, mke wake.
Eh, kweli.
Yaani project yote tukifanya kama yeye anahusika, lazima mke wake yuko pembeni.
Mm, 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 mm. Okay.
Kwa hamna kitu kama hicho. Na kingine mimi sijafukuzwa kwa Nandy.
Mm, mm. Naomba niwe mbea hapa. Hakuwa anakupigia simu binafsi hata siku moja?
Nani?
Billnass.
Hajawahi.
Kweli?
Hivi unajua kwanza mimi namba BILLNASS nimepata juzi juzi, nadhani ni mwaka jana mwishoni.
Wewe.
Kwa sababu gani najua?
Mm.
Alikuwa na project anataka tufanye.
Mm.
Kwa hapo ndo aliponitafuta, yani kuna project moja mbili tatu basi tunafanya. Basi sawa sawa boss, tukakutana studio na mke wake yupo.
Mm. Mm.
Hivyo. Yeah, yani tumerekodi kila session tunarekodi mke wake yupo. Yaani namba yangu kwanza ananipigia nauliza nani, ndo nashangaa BILLNASS hapa, ah kumbe.
Mm.
Yani hata namba yake sina, imagine miaka yote hiyo.
Mm. Wala hujawahi kuwa na hisia naye.
Bwana wewe, mbona sasa unanitukana?
Asi kuna ile unaweza ukatamani kitu hata kama sio cha kwako.
Siwezi bwana, wewe unaweza ukamtamani astaghfirullah alazim. Mwenyezi Mungu hebu aepushie mbali hayo mavitu mabaya.
Haya mtoto huyu. Sisemi unafanya hivyo, sisi tunapiga story.
Si ndio ni dhambi. Kwa nini umtamani mwanaume wa bosi wako?
Mm. Okay.
Ni dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kukulaani hata usifanikiwe kwenye mambo yako.
Wanaotamanigi hivyo wanakosea sana. Wanaotamani wanaume wa mabusu zao wanakosea sana.
Imagine sana kwa sababu labda sasa labda tu yule mtu hata kama anakutendea vibaya huwezi kufanya hivyo bwana.
Na sio vizuri. Mm. Yeah, sure.
Yaani Mwenyezi Mungu hawezi hata kukubariki hata kama ndio mtu kuna vitu anakufanyia sio vizuri, uweze tu kusema ngoja na mimi sasa nimkomeshe nitembee na mume wake.
Sure. Mm.
Hapana, sio kitu kizuri, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi.
Mm. Okay. Hivi wamesha kukushauri hutaki kudate na mtu huyu wakati uko chini ya Nandy, si ndio?
Yeah.
Record label.
Nandy alikuwa ni kama dada yangu.
Mm. Washawahi kukushaurigi.
Kwa vitu vingi alikuwa ananishauri sana.
Mm. Hasa wasanii walikuwa wanakuambia wasanii ni wabaya sana, wanaweza kukupotezea. Sasa wacheka jamani. Mm. Kesi ya wasanii alikuwa anakushauri sana kesi ya wasanii.
Hamna, lakini kitu ambacho sio kama anaona hakipo sawa, yeye ni mkubwa, anajua vitu vingi, yeye ni dada, ameshapita tayari kwenye industry miaka huko mingi kabla yangu.
Eh. Mm. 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 Mm.
Mimi nimekuwa nasoma na nasikiza nyimbo zake naimba kabisa, hata sikuwahi kufikiria, unajua.
Mm. Nyimbo zake. Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari anajua vitu vingi kuliko mimi, yani yeye anajua vitu vingi kuliko mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chochote atakachokwambia ujue hana nia mbaya na wewe.
Kiko sawa. Mm.
Kwa hiyo kama kunishauri, amenishauri vitu vingi sana.
Mm.
Nadhani hata mpaka sasa hivi huenda vinanisaidia kwenye maisha yangu mwenyewe binafsi.
Mm. Okay. Mm. Lakini moja kati ya ushauri nasikia ni wewe kuwa na ukaribu wa kimahusiano na nani? Na Mbosso. Akasema yeye alikuwa support hicho kitu hata kidogo, hata kidogo. Walimwengu wabaya sana, lakini inabidi tuwasikie pia. Mm.
Ndio watu walivyosema hivyo.
Mm.
Kwanza hatujawahi kuwa na mahusiano na Mbosso.
Mm.
Yes. Kwa hiyo hamna kitu hapo yani.
Niangalie usoni.
Yeye tu.
Sasa mbona unacheka?
Sikiliza nikwambie.
Niangalie usoni.
Hatujawahi kuwa na mahusiano.
Ehe. Kaza uso. Ehe.
Aliniuliza tu kuna chochote kinaendelea, nikamwambia hamna boss, kama unavyoona tu mambo ya kawaida nini basi.
Eh. Ah. Mm.
Kwa hakukuwa na mambo mengine, kwa alielewa tu ni vitu vya kawaida nini, usanii mwenyewe anaelewa mambo.
Mm. Mm. Okay.
Ila hakukuwa na mahusiano baina yetu.
Mm. Okay. Lakini Mbosso ni moja kati ya video king ambao Yammy alikuwa amejiachia kuliko video king yoyote. Kulikuwa kuna comfort moja mbaya sana. Na ile comfort inapatikanika kwa watu ambao wanashare vitu vingi sana. Leo nasema hakukuwa na kitu kama hicho. Kwa nini Mbosso alikuwa na nafasi kubwa sana kuwa free kwenye mwili wako kama video king? Ukiangalia na kuna wengine ambao umeshafanya nao kama video king hawakuwa na uhuru kama aliokuwa nao Mbosso. Unacheka, mimi nakuuliza swali.
Unanichekesha.
Basi na mimi naomba nicheke. Sema Yammy jamani, ehe.
Kwanza kabisa wakati tunafanya ile project nilikuwa sitaki kushikwa, yani nilikuwa na hayo mambo nilikuwa naogopa, jamani sasa watu watasemaje, unajua ni.
Mbosso hapo sasa.
Kaka Barnaba akaniambiaje?
Mm.
Yaani huu ni muziki, ni usanii.
Mm. Mm.
Hamna chochote kitakachoendelea, yani mna nini tu hapa basi, yani hivi inabidi tuonyeshe uhalisia, umeelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Yani unavotoa sanaa kwenye jamii inabidi uhalisia uwepo. Sasa utaimbaje yani hivyo afu hamna tena uhalisia?
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi nikamuelewa, then tuka shoot. Na hatuwezi kusema eti nilikuwa na shoot pale tupo mimi na yeye, kulikuwa kuna watu karibuni 10 huko behind the screen.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hamna kitu kibaya chochote, ni kitu cha kawaida ambacho yani wasanii tu mbalimbali wanafanya hivyo kuonesha uhalisia basi.
Mm. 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 Anasema uhalisia na Mbosso.
Hebu acha basi.
Mm. Kuna mmoja kakubeba ile, kakutia kwenye kiti hivi, nikasema ya Rabbi Mungu Baba.
Unajua wewe ni mnafiki sana.
Ngoja kwanza nimalize kucheka.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.